Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania ni moja kati ya klabu ambazo kwa sasa ikiwa ni zinaongoza ligi kwa msimu wa mwaka 2019-2020 zimejikita katika kuhakikisha zinapata sahihi za washambuliaji ama mastrika wapya, kwa sababu wanaamini safu yao ya ushambuliaji kwa sasa imekuwa butu. Safu hiyo inaongozwa na Meddie Kagere, Rafael John Bocco, lakini kwa sasa Simba wameanza tena mchakato wa kutafuta wachezaji wapya. Tumeona klabu ya soka ya Simba imeanza mawasiliano na Ahmed Nuno ambaye ni meneja wa mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Sogne Yacouba kwa ajili ya kumsajili. Yacouba kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na klabu ya Asante Kotoko ya Ghana kuisha Aprili 12 mwaka huu. Nuno amesema sio Simba tu bali ni vilabu zaidi ya vitano: Zesco ya Zambia, Al Ahly ya Sudani, Azam ya Tanzania, Orlando Pirates na Golden Arrows za Afrika Kusini vinataka sahihi ya mchezaji huyo ambaye anatajwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 230 za Kitanzania. Lakini anasema kwamba timu ambayo imeonyesha nia kubwa ya kumchukua na mpaka sasa hivi karibia dili litiki ni timu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, kwa sababu Simba wanaamini kwa sasa wanachotaka wao ni kusajili vizuri ili kuja kushiriki ligi ile ya mabingwa barani Afrika wakiwa na timu zao ama wakiwa na wachezaji complete ama wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona msimu huu hawajafanya vizuri sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo target yao kwa sasa Simba ni kumchukua Yakub kwa ajili ya kuja kufanya maboresho ya kikosi chao pale mbele katika safu yao ushambuliaji. Tumeona wana wachezaji mahiri kama Lucas Miquissone, Clatous Chota Chama, tumeona wana wachezaji kama Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo wanachotaka wao kwa sasa ni kuboost ile safu ya mbele ili waweze kupata magoli mengi. Tumeona Simba ukiachana na Yakub basi wanamtaka kuna mchezaji anayecheza katika klabu ya Orlando Pirates, usi mwingine ni Justin Shonga. Tumeona tena kuna Mpiana Mozizi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Simba wanataka kuhakikisha wanafanya usajili mkubwa ambao utaletea matunda katika klabu yao ya Simba ama kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu timu inapopata ushindi ndipo unapopata mashabiki wengi na ndipo unapowapa hamasa watu kuipenda timu. Ndio mambo aliyojiri hapo. Tumeona Simba wanataka kumvuta mchezaji huyu raia wa Burkina Faso Sogne Yacouba kwa shilingi milioni 230, na tunajua chini ya udhamini wa Mo Dewji basi hela hizo ni ndogo sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda mpira na wanaipenda timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo, unashauri vipi Simba? Je, wamlete Yacouba ama aendelee kubaki Meddie Kagere MK14 yule ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 34? Tuambie hapo chini unamkubali nani na nani unataka aje, ama ukiachana na Yacouba basi unamtaka nani? Justin Shonga, tuambie hapo chini. Mpiana Mozizi, tuambie hapo chini. Asante kwa kutusikiliza, si hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni ucomment na kusubscribe bila kusahau kushare video zetu. Asante, alamsik.